Kama mnavyofahamu, mwenzetu alitekwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna kikao cha awali na sasa tulikuwa tuna kikao cha kuja kufanya follow up kujua nini kilichojiri kwa ajili ya kuweza kupata mwenzetu. Lakini tumefika hapa, wenzetu wamekamatwa na polisi, wako mpaka sasa hivi wako hapo lock up, wako ndani, akiwemo katibu wa kanda ya Victoria, mwenyekiti wa kanda ya Victoria BAVICHA na wajumbe wengine ambao ni makatibu wa majimbo. Cha kushangaza ni RC yupo anatusubiria kwenye kikao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani polisi ambavyo wanaweza wakavuruga au kujichukulia maamuzi pasipo sababu. Hao watu ni raia wema na walikuwa na appointment na RC, wamekuja kwenye kikao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasubiriwa kwenye kikao. Actually tunategemeana kwa sababu tunasubiri wenzetu watoke huko ndani twende kwenye kikao, alafu kitajiri huko kwenye kikao ndio tutajua tutafanya nini. Kwa sababu huu ni uonevu, si sawa. Polisi wanatakiwa wafuate utaratibu. Hao watu ni raia wema, wamekuja kwenye kikao. Why using excessive power? Kwa nini? Kwa hiyo tunakuwa tu tunajichukulia tu maamuzi. Raia ni wema, wamekuja kwenye kikao, wamekuja kwa jambo la msingi kuhakikisha wanapata mwenzao, wanapata kujua taarifa za mwenzao aliyetekwa, lakini wao tena ndio wanachukuliwa, wanawekwa lock up. Hii sio sawa. Sio sawa kabisa. Kwa hiyo jeshi la polisi nalo sometimes wanatakiwa wajitathmini kwa hili. Hili sio sawa, ni kinyume na kazi zao na uhakika huo, na ni kinyume na haki za binadamu. Yaani ukifika pale polisi wanakuambia subiri nje, kaa nje, subiri nje. Yaani uruhusiwi hata kuingia, hata kujua, hata nini. Yaani ni subiri nje, tena toka nje kabisa ya geti huko. So hiyo sio sawa.
Hapo awali tulikuwa na makubaliano ya kukutana na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa mwenzetu aliyotekwa, katibu wa vijana Misungwi. Wakati tumemaliza kuongea na mkuu wa mkoa tukakubaliana saa 3 siku ya hii ya leo tuweze kuonana naye. Sasa wakati tuko kwenye movement ya kuweza kuonana na mkuu wa mkoa, vijana wenzetu wakakamatwa. Wakakamatwa wakawekwa chini ya ulinzi. Wakati mkuu wa mkoa anatusubiri, vijana wenzetu wameshakamatwa wako chini ya ulinzi. Sasa uwezekano wa kuonana na mkuu wa mkoa mpaka dakika hii mkuu wa mkoa anatusubiri, vijana wako chini ya ulinzi. Lakini kabla ya yote, wakati mimi nakuja kupata taarifa kwamba sisi tumeshakamatwa, mimi nilikuwa bado sijafika eneo hili. Ninafika eneo hili ninaambiwa hawa watu hawaruhusiwi kutoka sasa hivi. Vipo vijembe kwamba mpaka sasa tukawatie kwanza ukilema. Sasa watu ambao wanahitaji kujua mwenzao yuko wapi na bado mnahitaji kuwakamata, kwa kweli ni jambo ambalo linatisha na linasikitisha kwa kweli. Lengo letu sisi ni kwenda kujua huu uchunguzi umefika wapi, sio kila siku uliko kwenye uchunguzi hatimaye mtu anapotea kama ambavyo wamepotea wengine. Wote ambao wamepotea zaidi ya miaka 10 sasa hivi tunaambiwa jambo liko kwenye uchunguzi. Sasa tumehitaji kuendelea kutia shinikizo kujua mkuu wa mkoa ni nini kinachoendelea nje ya uchunguzi huko, kuna nini, kama wenzetu wameshatekwa siku zote, miaka 20 imepita, miaka 10 mpaka sasa hivi uchunguzi haujakamilika. Sasa huyu kwa nini tusipate uchunguzi, tusieleze uchunguzi unaoendelea umefika wapi mpaka dakika hii? Imani tunayo na ndio maana tumehitaji kuonana mkuu wa mkoa, lakini sasa huo uchunguzi unafikia wapi? Ndio hilo tunachohitaji tuelewe.
Mimi nataka niwahakikishieni kuweni na amani. Hakuna mtu yote mwenye haja ya kumtafuta babu wa Manengelo wala nani. Lakini sisi wanasiasa tunajuana. Wakati mwingine katibu wangu, mwenyekiti wangu wa Nyamagana pale, wakati mwingine anatengeneza scenario ili ionekane hapa Mwanza kuna jambo kubwa. Hili la kupotea kwa mtu au kutekwa kwa mtu ni jambo kubwa. Lakini haya mambo mengine yanayoendelea hapa asubuhi, sijui na nini, huyu kavutwa shati, sijui vitu gani. Kwa kweli polisi wenyewe watatoa ufafanuzi juu ya hilo, kwa sababu mimi sikuwepo, siwezi kuwasemea. RPC yupo, kama kuna aliyepigwa na akapigwa kinyume cha sheria, yeye atasema. Lakini ninachojua mimi, kama kuna mtu ana makosa, sheria za ukamataji zipo, ukamataji salama, lakini anaye misbehave ni lazima, polisi wanaita reasonable force. Mnahitaji je? Matumizi ya nguvu ya kadiri. Hatakiwi mtu kutumia nguvu kubwa kupitiliza. Mtu mzee amekuja pale, hata kama mzee yuko kwenye maandamano, hata kungekuwa na maandamano, hata kama ni illegal demonstrations, lakini unaona kuna mzee yuko pale, wewe polisi utumie nguvu iliyopitiliza kumdhibiti mzee huyo kwa jambo gani? Mwisho utamuua bure, na ukimuua Unashtakiwa pia we polisi kwa mujibu wa sheria za nini? Za nchi. Kwa hiyo they need to be extra careful wakati wa ku-execute kazi zao. Wafanye kazi kwa uweledi. Kwa hiyo narudia tena swala hilo, mimi wala sijui, ninachojua mimi hapa Mwanza hakuna aliyekamatwa, kwa sababu hakuna amri yoyote ya mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya ya kumkamata.
Hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Siku ya mwanamke wa Songwe.
Siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu.
Mimi naitwa Obiaofa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, na nitakuwepo katika kilele cha siku ya mwanamke wa mkoa wa Songwe itakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Kwa hiyo wanawake wote wa mkoa wa Songwe pamoja na mikoa yote ya jirani mnakaribishwa. Itafanyika Tunduma tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu 2025. Sare pamoja na tickets zinapatikana kwa mama yetu Mama Channel O kwa bei ya shilingi ndogo kabisa 40,000. Kwa hiyo thibitisha uwepo wako mapema kwa sababu tickets ni chache pamoja na hizi sare ni chache.
Thibitisha ushiriki wako kwa namba 0766176107 au unaweza kufika katika ofisi za Channel O Cosmetics zilizopo Tunduma mkabala na kituo cha polisi.
Mungu akubariki na Mungu akujalie afya njema. Tukutane tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 Tunduma.
Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije.